With the peace of Isiolo that we are trying to bring up so much.
Wakulima wa miwa kutoka kaunti ya Busia na Kakamega wamekashifu vikali hatua ya baraza la magavana na maseneta nchini wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya na mwenzake wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o ya kutupilia mbali sheria mpya za kilimo cha miwa nchini. Wakulima hao wanahoji kuwa sheria hizo mpya zilikuwa zimeanza kuboresha sekta ya sukari na kushangaa ni kwa nini magavana hao wanataka kutupilia mbali. Baadhi ya sheria ambazo magavana na maseneta wamekataa ni pamoja na mkulima kuwa huru kuingia kwenye mkataba na kampuni.
Magavana na maseneta wametengeneza cartel ya kuchukua hizi kampuni zenye wana privatize. So ndio hivyo wanataka zoning waendelee kunyanyasa wakulima kama wenye hizo makampuni. Na hiyo maneno sisi tumekataa na hatutaki kusikia. Magavana wasikie vizuri, waache mambo ya kuingia macartels na masenators kunyanyasa wakulima wadogo wadogo.
Wakati ule Mumias ilikuwa inachaji watu wanaotoka kama Navakholo shilingi 750 kwa tani kwa transport, na saa hizi hata miwa ikitoka Busia ikija hapa ni shilingi 450. Kwa hivyo mimi kutokana na hayo yale ambayo niliona wakati ule, bado napinga kwamba zoni haitakuweko.
Naomba tu gavana wetu kama anatusikiza kwa wakati hii, ni kilio kutoka ndani ya wakulima, na ninaomba ya kwamba kama anatusikiliza, sisi ni watu wa chini na mapato yetu tu kwa sasa imetoka kwa kilimo chetu ambacho ni miwa. Sasa kama anatusikia, hiyo kikundi kama alikuwa ndani ajitoe, ndiposa atuokoe sisi kama jamii ya Wanabusia.
Factory kama ya Olepito usema ikuwe zoning end ana surround hii area, na hiyo factory ikifilisika, miwa yetu itaenda wapi? Ya pili, kama ni pesa imechelewa kutulipa hii pesa yetu, tutakimbilia wapi?
Zaidi ya jamii 20 kutoka wadi ya Kirimari, kaunti ya Embu zimeanza